Karibu tena Ayo TV na mimi naitwa Vido Vidox, kama kawaida kukuletea hapa habari za mastaa mbalimbali kwa yale ambayo yamekuwa yakijiri haswa hapa ndani na nje. Na siku leo ninaye Wema Sepetu kutokana na hili ambalo aliruhusu kwa mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wema ameruhusu mashabiki wamuulize maswali na yeye hatayajibu, na akatoa angalizo moja kwamba atajibu yale maswali ya watu 50 wa mwanzo, yani ndani ya lisali moja ukiwahi au ukiwa miongoni mwa wale watu 50 basi utajibiwa. Sasa moja ya swali kubwa sana ambalo ameulizwa na watu wengi ni kuhusiana na yeye pamoja na Zari na Diamond Platnumz. Inafahamika kwamba Zari yuko Bongo na alikuja kwa ajili ya kuwaleta watoto kuja kumuona baba yao. Sasa watu wengi wakataka kufahamu kwamba je, Wema atakutana na Zari? Je, Wema vipi ataonana na Zari? Ikitokea hivi ataenda? Na mimi ni mmoja wa watu ambao pia nilimwandikia swali na nashukuru amejibu pale pale. Sasa nianze na maswali ya Watanzania ambao ni mashabiki wa Wema. Wengine walikuwa wanamwambia wanampenda Wema pamoja na vinginevyo. Haya ni baadhi ya maswali ambayo Wema ameyatolea majibu, ni kuhusu Zari pamoja na Diamond, na issue nyingine ni akagusia issue ya Hamisa ambapo wengi wamekuwa wakihusisha kama labda ana shida nao na nini, na hii yote ni kwa sababu Wema aliwahi kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond. Sasa moja ya swali ambalo ameulizwa ni hili: ikitokea umealikwa kwa Nasibu, kuna pati ya kumkaribisha Zari na watoto, utaenda? Wema akajibu, kama sina majukumu kikazi, why not? After all I hear wana pati pambe sana. Alafu akacheka. Swali jingine huyo akamuuliza, lini utacook na Hamisa na Diamond kwenye Cook with Wema Sepetu? Love from Finland. Wema akamjibu akasema, wapo kwenye listi yangu ndefu ya watu mbalimbali nitakaowaalika kwenye kipindi changu. Swali jingine huyu akasema, ukipata nafasi utarudi kudate na Diamond? Akamwambia no baby, kwamba hawezi. Mwingine akasema, je, ni kweli una hisia na Diamond? Akasema hapana kabisa. Mwingine akaja akamuuliza, ikitokea umealikwa kwa Nasibu, ndo lile lile swali. Mwingine akaja akauliza, vipi naweza nikakutumia story na Chibu tunamuona lini kwenye Cook with Wema Sepetu? Akasema mtamuona tu inshallah, tuombe uhai na uzima. Mwingine akaja akamuuliza, Misa kakukosea nini? Wema akajibu, hajanikosea kitu, mbona tuko okay. Huyu akasema naomba upike na Zari kabla hajaondoka dear please. Wema akajibu inshallah. Mwingine akamuuliza, do you still love Diamond Platnumz? Yani bado unampenda Diamond? Akamjibu Wema, kama binadamu nampenda, lakini sio kwenye mapenzi au sio kama mpenzi. Umeona? Mwingine akasema kwa nini Hamisa alikufanya rafiki na akalala na mwanaume wako? Lakini akamuuliza tena, akamuuliza hivyo, kwa nini pia unapenda watoto wa ex wako? Akaja akamjibu akasema, hilo sio swali la kuniuliza mimi, hujafikiri. Umeona, hilo ni jibu ambalo Wema alimuuliza. Mwingine akaja akauliza, akamwambia mwalike Zari kwenye kipindi chako please. Wema akasema akikubali why not? Umeona? Mwingine akasema nakupenda juu unakubali Tanasha wetu. Huyo anaonekana ni Mkenya huyo. Basi Wema akamjibu sijawahi kuwa na tatizo naye. Kwa unaweza kuona pia huyu naye ni Tanasha, watu wanamgusa Tanasha, wanamgusa Hamisa na wanamgusa Zari. Maswali yakaendelea. Huyu akasema kweli unampenda Diamond mpaka leo, kwa nini usikubali kuolewa naye? Nakupenda to the maximum. Wema akajibu hapana jamani. Umeona? Hayo ni baadhi ya maswali kati ya yale maswali ya watu 50 wa mwanzo ambao aliwapa lisali moja na kuliyatolea majibu. Unaweza kuona jinsi ambavyo Wema ameonyesha kwamba hana tatizo na Diamond, hana tatizo na Zari, hana tatizo na Tanasha, wala hana tatizo na Hamisa. Na alichofafanua zaidi akasema kama itawezekana tuwategemee kuwaona siku moja kwenye kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu. Lakini issue ya yeye kuwa kwenye mapenzi na Diamond amekataa kabisa. Karibu mara tatu mara nne amesisitiza. Hata ili hapa la mwisho akamjibu mtu kabisa akamwambia hapana jamani. Yaani kwamba ni kitu ambacho amekiwekea msisitizo hakiwezekani. Na kitu kingine tunasubiri tuone kwa muda ambao atakuwepo Zari Tanzania, je, atapata nafasi ya kwenda kufanya kipindi na Wema Sepetu kwenye hicho kipindi chake ama vipi? Na hii Wema alivyosema kwamba anahisi watafanya party, je, ataenda kwenye hiyo party kama akialikwa ama itakuwaje? Niite Mr. Udambwi Dambwi Vido Vidox, hapa ndipo ambapo nitazileta zote nitakazokutana nazo zinazowahusu mastaa wa Bongo na nje ya Bongo. Salute.